Na matatizo ni mengi, kwa sababu sisi tuna hali mbili. Kuna hali ya kimwili tuliyokuwa nayo, lakini kuna hali ambayo ya kiroho tuliyokuwa nayo. Kuna vifungu, saa zingine kuna ile mtu anakuwa na vifungu, tunafahamu hivyo. Kuna vifungu mtu anakuwa navyo, hata akifanya kitu chochote hakiendi. Kuna saa zingine mtu anakuwa navyo kwamba mtu tayari kaishafungwa, akifanya chochote hakiwezekani. Si kwamba ukimwangalia hivi haonekani kwamba kafungwa, sawa. Lakini sasa hivyo vitu kumbe, ukiwa unafanya desturi kama hii haiwezi kukutokea. Lakini kama huna desturi hiyo, ndio ile hali saa zingine mtu anakuwa anafungwa, akifanya kitu chochote hakiendi. Hata wale ambao ukitaka kuolewa, akifikia muda fulani anafanya process zote kila kitu, lakini ikifikia muda fulani inashindikana, ujue tayari amefanyaje? Tayari zile shari za viumbe tayari vimeshampata. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu hana ile desturi, au hata akifanya kitu vitu vyake saa zingine haviendi, ni shari ile tayari imeshampata, kwamba tayari ameshapatikana na hivyo viumbe. Sasa inakuwaje? Tayari kafungwa. Angalia kwenye hii sura mbeleni, utakuja Allah Subhanahu wa Ta'ala katuelezea, sio vitu ambavyo ni haya, ni wahamu kwamba illusion, kwamba tuna vya kufikirika tu, hapana, ni vitu ambavyo vipo. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha wakab. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anataja ile shari, wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya usiku utakapoanza. Waqab ni ule usiku wa mwanzo kuanzia salatul magharibi mpaka salatul isha, ndio waqab. Na ule kuanzia pale, kwa sababu usiku umegawanyika, waqab ndio usiku huo, lakini kuanzia pale baada salatul isha kwenda mpaka salatul fajri, ile inaitwa nini? Saja. Wal-layli idha saja. Sasa Allah anasema min sharri ghasiqin idha waqab. Na ukiangalia pia hata wachawi mara nyingi kwenye usiku, min sharri ghasiqin, usiku utakapoanza, kwamba kuna shari zake. Sasa mwanadamu, tumia hizi sura, na hizi sura ndio zitakazotulinda sisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna gani tunaweza tukatumia hizi sura. Hazikuletwa tu kwa ajili ya kusoma basi tuishie hivyo, hapana. Lakini pia ukiangalia hata ule upangaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa kwamba vipi ile ndipo aliyotumia lugha ya kuongelea mambo kama haya, lakini sisi tunaangalia ile dhahiri ili tupate kuelewa, kwa sababu kuna mambo mengine hata tukiongelea inakuwa ni ngumu sana kuyapata. Allah aliposema min sharri ghasiqin idha waqab, kwamba na shari ya usiku utakapoanza. Sasa na sisi wakati wa kulala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niusomee hadithi kwamba tutakapotaka kulala basi tuzisome hizi sura, kwa sababu ndio ilikuwa desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema annahu, imepokewa annahu kana idha akhadha madja'ahu nafatha fi yadayhi wa qara'a fihima bilmu'awwadhatani thumma masha bihima jasadahu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitaka kulala, anasoma muawadhatani kisha anafanya nafath. Kuna kitu katika lugha ya Kiarabu, kuna nafath. Nafath ni kule kupulizia, saa zingine kupulizia na mate ama kupulizia bila mate, inakuwa au hii inaitwa nafath katika lugha ya Kiarabu. Sasa mtu anapokuwa akisoma hizi sura, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipulizia mikono yake. Akishapulizia inatusaidia kwamba kisha baada ya hapo anajipaka mwili mzima. Akishasoma anapulizia mikono yake kisha anapaka mwili mzima, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Sasa haya ni masala ambayo ya kiroho, yale ambayo ni ulimwengu mwingine, si ile ya kuonekana hivi. Unaelewana? Kwamba si ya kuonekana hivi, kwamba useme umejeruhiwa hapa, nimefungwa hapa, hapana.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hivyo, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri, ndio hii hapa, wa min sharri nafathati fil uqad, kwa sababu na shari ya wachawi. Nafathati ni wachawi ambao wanaopulizia ile vifungu, kufunga watu. Wachawi kanuni yao ni kufunga, sawa? Wanafunga mambo yako usifanikiwe katika kila jambo zuri, ndio ile kazi yao ndio iko hivi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, sawa, kwamba mtu akionekana na jambo fulani zuri, tayari wao wanaenda pale wanakufanyia visanga, kwamba wanapulizia ule uchawi, tayari unaenda kufungwa wewe katika jambo lolote. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba siku zote kwamba ukiwa na neema, neema mara nyingi inakuwa ni nini? Fa inna kulla dhi ni'mati mahsud, hakika kila neema inafanyaje? Inahusudiwa. Neema yoyote uliyokuwa nayo, kwamba neema yoyote uliyokuwa nayo, sasa chochote utakachojaliwa, inawezekana upande wako wewe ni kitu cha kawaida, lakini kwa upande wa mtu mwingine au kwa viumbe vingine si kitu cha kawaida. Saa zingine unaweza kuona mtu fulani alikuwa na uwezo fulani, alikuwa na nafasi fulani, alikuwa na kitu fulani, kimetoweka. Unakuja kukuta ile min sharri nafathati fil uqad, tayari vile vifungu. Na pia ulama wameweka njia namna gani pia ya kujifungua na hivyo vifungu, vitu kama hivyo. Wa min sharri nafathati fil uqad, nimalizie aya mwisho, wa min sharri hasidin idha hasad. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura tunafundishwa kwamba namna gani tunaweza tukajilinda na hivyo vitu vinne, na ni vizuri hii sura kwamba sisi tuhifadhi ili tuweze katika siku zote tukitaka kulala tusisahau kusoma kul a'udhu birabbin nasi na kul a'udhu birabbil falaq. Tusiziache hizo sura. Angalia Allah anaposema wa min sharri hasidin idha hasad, na shari la hasidin. Hasidin yule ambaye ni mwenye kuhusudu. Lakini Allah kwa nini kamalizia idha hasada? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna hii hasada ya hasidu, kuna hasada ya hasudu. Inapokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema hii wa min sharri hasidin idha hasad, kuna hasadi nyingine kwamba inatumika kilima la hasada illa fitnatayn, hakuna hasadi ila isipokuwa katika mambo mangapi? Mambo mawili. Kuna hasadi nyingine inaitwa ni hasadi katika kilima cha hasad, ambaye hasada ya hasidu, ambaye haina shida. Lakini kuna ile hasada ya hasudu, ndio tatizo kwa wale wanaosoma lugha ya Kiarabu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa min sharri hasidin, kwamba kuna mtu ile kutamania kitu kwa mtu. Saa zingine unaweza ukaona mtu ana mafanikio fulani, kawaida ya mwanadamu anatamani na yeye angekuwa kama yule. Hata ile ni aina ya hasad, kutamania. Lakini kuna wengine wameita ghibtu, sawa? Yaani ile mtu ana neema fulani, lakini unatamania bana, kama yule angekuwa kama yule, mashaallah, akafanikiwa. Yaani ile unatamani, hii ipo kwa kila mwanadamu. Lakini inapoendelea ameweka sharti, ila shartia wa min sharri hasidin idha hasad, lakini kwa sharti hiyo hasadi hainaga shida. Hiyo hasadi ya aina hiyo, ile mtu fulani anatamania tu kitu fulani, hainaga shida. Mtu fulani kutamani ile haina shida, lakini itakapoendea kwamba idha hasad, pindi atakapohusudu, hiyo ndio mbaya. Allah basi anakufundisha ujilinde na aina hiyo. Saa zingine ni hasadi ni ipi? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha, kwa sababu pia hasadi ni katika maumbile ya mwanadamu aliyokuwa nayo, kutamania neema ya mtu. Lakini ile hasadi ambayo utakayotamani neema ya mtu imuondokee, ndio ile hasadi mbaya.
Na ukiwa nayo unapata madhambi. Aina hiyo ya hasad ukiwa nayo, kwamba ukamwona mtu fulani ana mafanikio ama ana kitu fulani, lakini kile kitu ukawa unatamani kimuondokee, hiyo ni hasad. Basi saa zingine hata mtu awe mchawi asiwe mchawi, aina hiyo ya hasad inaweza ikamwathiri mtu. Yaani aina hiyo ya hasad inaweza ikamwathiri mtu awe na uchawi. Saa zingine kuna hasad na kuna ain, kijicho. Je, kuna tofauti kati ya ainu na hasad? Hasad ni aamu min alaini, hasad huwa inaenea sana kushinda kijicho. Sasa hasad saa zingine inawezekana ikawa hata kwenye vitu vya kawaida, mtu akakuona na kitu fulani akaanza kutamani, bora ataondokewe na hicho kitu. Tayari kama haujajilinda, inawezekana tayari ukaathiriwa na ile kitu ambacho ulichokuwa nacho yule mtu kakutakia kwako wewe, awe mchawi asiwe mchawi. Sasa hayo ni maumbile ambayo yapo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kwamba sisi tujilinde na aina hiyo na hivyo vitu kupitia hizi sura. Suluhu yetu ni katika hii sura, na tukumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kama wewe una neema, sisi tuna neema nyingi, neema ulizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ile neema ya uzima. Na ndio maana si vizuri hata wewe unapoenda kwa mtu ambaye ni mgonjwa, sawa, ukaanza kuonyesha uzuri wa afya yako, yani afya yako ilivyokuwa nzuri, ukaanza, si vizuri, kwa sababu utampelekea yule mgonjwa tayari anze kutamania mimi. Au ukawa na uwezo mkubwa ukakaa na mtu ambaye hana uwezo, sawa, ukaanza kuonyesha ule uwezo wako kwamba kitu fulani mimi niko kitu fulani kitu fulani, basi ile inapelekea si vizuri. Sasa kwa sababu ya hasad, basi sio vizuri kufanya hivyo, pia inamsononesha hata yule mtu mwingine. Sasa katika hii sura Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunabahisha sisi waja wake tuzitumie katika kujilinda na mambo manne: min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidi idha hasad, kwamba haya mambo manne hakuna wa kukulinda nayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kupitia hii ulama pia wakasema inafaa pia kuwafanyia ruqya kupitia aya kama hizi na sura kama hizi, inafaa kuwafanyia ruqya watu, yani kuwasomea ama kuandika maneno ya Qur'ani mtu akajilinda nayo. Saa zingine kuna watu wengine wakaandika bismillahi sehemu katika ukuta wake, ama akafanya kitu chochote cha kujilinda, lakini ruqya inafaa kujilinda, kujikinga, sawa, endapo atatumia tu majina ya Allah na Qur'ani. Mtu anaweza kana akaandika kitu akawa nacho akawa anatembea nacho, haina shida kujilinda nacho, lakini endapo ni katika majina ya Allah na Qur'an, basi inafaa kutokana na hii sura. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.